Haiwezekani, haiwezekani! Chanzo ni mali zangu mwenyewe.
Inafika wakati najilaumu sana, lakini kujilaumu kwangu hakunisaidii chochote kile. Nimepoteza kila kitu changu cha msingi kwa sababu ya vitu vya kupita.
Hivi ujue Mr. Idrisa anakupenda sana, halafu anakuamini kupita maelezo. Sasa unatakiwa kutumia hiyo imani yake na upendo wake kwako kukamilisha mambo yako. Samadu amekutwa akiwa ameuawa. Michael hatuko naye tena duniani.
Farhan, my son, umeniacha baba yako peke yangu. Najikaza kiume, nashindwa.
Sitawaacha, ni lazima wapitie maumivu haya kwa namna yoyote ile. Mungu atanisamehe kwa ambao pia watapitia maumivu haya hali ya kuwa hawajahusika. Dada yangu umezubaa wewe, ningelikuwa mimi Zuena, kazi nishaimaliza.
Hapa kuna kitu kilichojificha nyuma ya pazia. Haiwezekani! Sasa ni nani anayefanya mauaji haya?
Swali la kujiuliza ni kwamba nani yuko nyuma ya matukio yote haya na kwa nini yatokee kwa mfululizo kiasi hiki? Si taratibu, nafanya mipango bwana. Acha ujinga dada yangu, ukae ukijua kuwa muda haukusubiri wewe. Hizi mali unatakiwa kuzimiliki haraka iwezekanavyo.
Giza linatawala katika familia ya Mr. Idrisa na Mzee Fabian. Damu zinamwagika na misiba kuongozana. Kucheka ni lisali moja na kulia ni masaa 11. Hofu na uoga zimewatawala mioyoni mwao, wakiwa hawajui chanzo, huku siri zikiendelea kufichwa, hali ya kuwa zinawatafuna bila ya kugundua. PK Entertainment and Pilgrim Coast Stories inawaleta kwenu Sara, Mr. Idrisa, Farhan, Fatma, Saidi na wengine wengi ndani ya stori hii. Ni nani? Stay tuned. Coming soon.